Yes, the waiting is over. Almost over. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kikisubiriwa kwa muda mrefu sana ni video ya wimbo wa Harmonize Single Again. Ni moja kati ya video ambayo imesubiriwa si na macho tu, bali macho, masikio na mawazo ya watu wengi sana, na ndio maana pia ni video ambayo imesifiwa na kukosolewa na watu wengi sana ndani ya muda mfupi mno. Hii ni kutokana na siri nzito iliyofichwa kwenye story ya hiyo video. Ni siri ambayo kwa mtu yeyote ambaye anafuatilia maisha ya Harmonize ni rahisi mno kuijua. Na comment ya Jembe ni Jembe kwenye moja ya posti za Harmonize akiitambulisha video hiyo ndio imekuja kutueleza wazi kabisa na kuweka wazi siri iliyojificha katika video hiyo. Hivi unajua kuna siri gani ya Harmonize? Kwa nini amechagua mazingira, casting, lakini pia mpaka baadhi ya actions zilizopo katika video hiyo? Unajua ni kitu gani kilichosukumwa zaidi kumfanya Director Ken kutafuta watu walio katika hiyo video? Na unajua kwamba kila aliye katika video hiyo ana maana nyingine tofauti na ile ambayo wengi wanaidhania? Kwa nini kulikuwa na huu tofauti? Majibu ya maswali yako yote haya na kama haya yapo katika hii video. Tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Naamini mwishoni utajifunza kitu, lakini utakuwa na nafasi pia ya kutufunza ama kutueleza kitu tulichokisahau kupitia hii video. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe pia kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kwa sababu raha na furaha ya familia ni kuwa wengi katika familia. So bado nafasi ipo, hujachelewa. Bonyeza maandishi mekundu upande wa kulia imeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia sehemu imeandikwa all notifications. Itakuwa ni sehemu ya wewe kufungua taarifa ya kila video tunayopandisha hewani, itakufikia popote pale ulipo. Mjini Instagram na Facebook page yetu, vyote vinatumia jina la Hatua TV. Naam, ni ukweli usiopingika kwamba Single Again ni moja ya nyimbo zenye mafanikio makubwa zaidi kwa Harmonize. Mpaka jana ilikuwa ina trend TikTok namba 3 nchini Nigeria, jambo ambalo ni ngumu sana kupenya katika soko la Nigeria, hasa ikiwa na sound tofauti na ya kwao. Tunafahamu Nigeria wameitengeneza Afropop, na Afrobeat ambayo ndio wamekuwa wakienda nayo na ina sound dunia nzima kama ni aina ama ni alama identity ya mziki wao Nigeria. Lakini Harmonize amepenya na aina ya muziki wa mapiano ambayo asili yake ni Afrika ya Kusini. Lakini melody iliyotumika mle ndani ni wazi kwamba ndio kigezo kikubwa cha watu kutoka mataifa tofauti tofauti duniani kuvutiwa zaidi na wimbo wake. Ni wimbo ambao si kwa Tanzania pekee wala si kwa Nigeria peke yake, unasumbua dunia nzima kwa sasa. Hongera kwao, hongera kwake Harmonize. Lakini kubwa ambalo wengi walikuwa wanalisubiria ni video ambayo aliitangaza kuiachia, na kweli video imetoka. Moja kati ya video nzuri, yenye mvuto, ina story nzuri ambayo kila mmoja anaweza kawa interested kuifuatilia. Wapo waliosema kwa ukubwa wa huu wimbo video ni mbovu, haiendani na wimbo wake. Quality mbovu, haiendani na wimbo ulivyo. Lakini binafsi naamini Harmonize amefanya kitu katika ubora wake. Director Ken si director mdogo, anajua kazi yake na mpaka sasa hivi ni namba 1 on trending. Siri iliyojificha kwenye hii video, tunaanzia kwanza kabisa kwenye mazingira, locations. Inaonekana Harmonize yuko ndani akicheza game na mpenzi wake. Kwa bahati mbaya zaidi, mpenzi ambaye ameonekana humu, by the way, anaitwa Karen Simba, moja kati ya kina dada ambao wanasifika kwa shape na pesa by the way nchini Tanzania. Ni miongoni mwa wadada ambao vijana wengi wa mjini wanatamani hata kuongozana nao tu, kulingana na namna ambavyo wamekuwa na maumbo ambayo Mwenyezi Mungu aliwajalia na wao wenyewe wameyatunza kwa staili hiyo. Sasa muonekano wa Karen Simba kuanzia hairstyle mpaka mavazi yanafanana sana na Kajala. Ni watu ambao wanafanana kwa kiasi kikubwa sana. So video inaanza Harmonize yuko sebleni akicheza game na video vixen huyo ambaye ni Karen Simba. Action ama vitendo ambavyo alikuwa akivifanya mara kwa mara na Kajala, na amepost video kadhaa wakiwa wanacheza game na Kajala ndani ya nyumba yao. So kuonekana Karen Simba pale mwanzoni kabisa, kwanza Karen Simba anafanana na Kajala, mbili wakicheza game ni vitu ambavyo walikuwa wakivifanya kila siku na Kajala. Cha pili, ananyanyuka kupokea simu, I mean kupiga simu kumweleza mama.
Kwa siri kabisa nje kwamba nimepata mchumba nataka kumuoa. Ni wazi Kajala alitambulishwa kwa wazazi wa Harmonize na alisema tayari nataka kumuoa. Pete tulishuhudia ikivishwa pete ya uchumba ya ndoa ambayo kwa sasa imeshakuwa mahali kwa Kajala huko, maana ilikuwa ni madini tosha kabisa. Tena anarudi ndani, kilichotokea nadhani wote tumeona, anakuta kumbe mpenzi wake ana furaha na mahusiano mengine, kwa anajikuta tayari ndo story nzima inapoanza kwamba yes, nilisema sitomwacha, sitoacha apotee, lakini sasa niko mpweke tena, I'm single again. So ni story ikaanzia hapo, anachomoka anaenda beach kujiliwaza sometimes, acheze mpira aweze kumsahau, lakini ni ngumu, na anasema ni ngumu kidogo kukusahau, kitu ambacho ni ukweli na ni uhalisia kabisa, kwa sababu chanzo cha hawa wawili kutengana hakijawahi kuwekwa wazi mpaka sasa, na ni kitu ambacho watu wengi wanajiuliza mkosaji ni nani? Lakini wapo ambao wanaamini kwamba Kajala alirudi kwa Harmonize ili kuchuma, hakutaka kufa kizembe, hakutaka kuwa mzembe vile vile, hivyo alirudi kuchuna na kujitengeneza vema zaidi. Tunakumbuka tuna Kajala 1 and 2, moja tayari anayo na anaendelea kushikilia, nyingine tunafahamu kabisa imebaki pale Konde Music Worldwide. Moja kati ya kitu ambacho wengi wamempongeza Harmonize ni kutochukua maamuzi ya kunyang'anya kitu chochote. Kuna michezo ambayo ilikuwa inafanyika kwenye hii video, kwanza wakiwa maeneo ya jikoni, michezo ambayo Kajala ameifanya sana na Harmonize. So ni wazi kwamba kilichoimbwa kwamba si rahisi kumsahau Kajala ndicho ambacho Harmonize anakipitia kwa sasa. Jembe ni jembe akatia msumali katika video hii, huku akisema hii siku kwa kweli ilikuwa ni ngumu, kwa sababu ni kama jamaa alivuta hisia na moments zote ambazo alizishare akiwa na Kajala, na mwisho wa siku nothing happened, hakuna kilichodumu zaidi zaidi maumivu, na mwisho wa siku he is single again. So ni story fulani hivi ambayo ina ukweli asilimia almost 80 kwenye ile video, na ndio maana watu wengi wanasema Harmonize ameamua sasa aanze kuweka wazi taratibu kilichosababisha wao waachane na Kajala, ili hali hakuna yeyote aliyezungumza. Tukumbuke kwamba alituahidi kutoa video ya wimbo, lakini pia alisema atatoa short film ambayo itakuwa na dakika 20. Hivyo basi huenda tutajifunza mengi na kugundua siri nyingi zaidi mara baada ya hiyo short film ama filamu fupi itakapotoka. Na hajatuambia itatoka lini, alisema kwanza tutizame video ambayo audio yake imekuwa na mafanikio makubwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia tusubiri sasa kwa hiyo filamu fupi itakayoachiwa yenye dakika 20. Tutaona ni kitu gani amekizungumzia huko ndani, maybe tunaweza tukaelewa zaidi kwa nini anaweza akawa single. Tunafahamu kwenye biography yake ukipita Instagram alisema single forever, moja kati ya ujumbe ambao ni mgumu kuishi kwa sababu hatuna hakika kama anaweza kawa peke yake milele. Bahati mbaya zaidi, Sishikiki anaonekana kabisa akiwa jirani sana na Harmonize, naye ni moja kati ya kina dada ambao wana umbo mashallah kabisa, mpaka tunawaza Makonde vipi na maumbo bwana. Ni moja kati ya kitu ambacho pia watu wengi wana kistress huko viene, pia akiamini kwamba wengi wanajua yupo kwenye mahusiano na Harmonize kwa sasa, ila anamficha. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.